Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and I create awareness of what happens in the Middle East. Sometimes I do help those ladies who are stuck. Maybe you are sick, you are being forced to work, umeachwa hospitali, you don't know where to start from. You can just reach me out. We'll try to help you as the Lucky Mum family. You have your missing person, your family member ameenda missing maybe for some years, you don't know where to start from. We can just give you direction. You have lost your loved one. We can just give you direction on where to start from. Nimeamua niongelelee mambo ya Waititu. Waititu, tukisema Waititu ni wale mabosi, wale wanaume mabosi wa Gulf, ule tajiri wako. Kuna watu wageni wanaweza shangaa, unasema Waititu ndio nani? Waititu ni wale, hilo ni jina tumewapatia wanaume wa hizo nchi. So kuna wasichana nimeona cases zimerise, mtu anasema like mom, huyu mwanaume anashinda ananishikashika matako, ananishikashika matiti, nikipita ananigonga matako, anachekacheka. Tuko hapa leo na lazima tuongelelee hiyo topic because ni kitu naona imehappen. Wengine wamesharepiwa na wamenyamaza, wanangoja mimba, wanangoja mimba na kifo. So I've decided to share this one with the Lucky Mum family. Najua kuna watu wana watch. Amos Moseta anasema don't make a mistake please please. So far I've solved karibu 3 cases on the same, na mpaka nimeona ni kama imerise, rate imeenda juu. The good thing is that the ladies got rescued. Wengine wameshafika Kenya wawili, mmoja bado hajafika. Juu sasa unaona, nataka kuambia watu what you should do in the first place. Kuna watu wengine pia tunakuanga na tamaa. Mtu ako tu na tamaa anasema ah, mimi hata hivyo niko na implant, nimefanya family ya 5 years, hakuna kitu itani affect, bora pesa. Tuko hapa hivi sasa tunataka kukuelezea. Kuna wenye wanazoesha au mabwana mpaka ile siku unajuaje na hauko huko. I've been solving the case. I've rescued 3 ladies wenye walikuwa na hiyo kesi. Na sio lazima nikuwe hapo ndio nikuambie. I'm sharing this with my family. This is the Lucky Mum family. If you don't know what we are sharing, unaweza fuata ama unyamaze, because this is what's happening everywhere, na lazima tuongee. Hatutaki kusema haifanyiki, inafanyika. Na kuna agent mwenye napenda sana. Mimi sijawahi ingilia mambo ya agent, lakini huyo agent nilimpenda sana. Wakati alisikia msichana wake anarepiwa, aliniambia Lucky Mum, sasa unajua hiyo kitu inataka wisdom. I know maybe she might be watching. I don't know if she might be watching, lakini nataka kuambia watu kuna watu, kuna agents, nimeona wengine wazuri sasa. Huyo ni mmoja wa wale wazuri. Aliniambia sasa Lucky Mum, kitu kama hiyo tunaiapproach aje? Huyo msichana yes aliniambia pia amekuambia, lakini sasa tutaanzia wapi kitu kama hiyo? So huyu madam alipigia ofisi ya Saudi Arabia akamwambia msichana wangu ananiambia iko hivi na hivi. By the way, nataka kuambia hiyo kitu inafanyanga, inafanya watu wanaombwa evidence mpaka inakuwa kama ni challenge. Clementia is watching from Lebanon, thank you. Omochukoro Sabiri Domi anasema good afternoon madam, available always when you are coming live. I always set alarm. First notification I'm live. Oh, thank you. Immaculate Changawa anasema watching nikiwa Jeddah, Kulais, thank you. Damaris Bikeri anasema thank you for good work ma'am, God bless you. Thank you. So akaniambia sasa like ma'am, tutafanya aje? Akasema wacha niongee na ofisi. So ofisi wakasema huyo msichana lazima awe kuna evidence. Unajua hiyo ndio inafunganga watu wengi. Hiyo ndio inafunganga, unaomba evidence unakosa. Saa akaambiwa saa usiogope. Dogo Tom anasema madam, me I need a job please. Becky anaomba job. Wenye wako na kazi ambia Becky, comment hapo Becky umpe kazi. Rita is watching from Dammam. Sasa akaambia ofisi ya Saudi Arabia, wakamwambia kama anaweza kuwa na evidence it will be easy. So unajua sasa kuombwa evidence alafu watu wanaambiwanga waweke simu zao kwa room.
Kupata evidence inakuanga ngumu sana juu huyo anamfuatanga penye anaosha vyombo, yani anahakikisha penye yako hakuna kamera. So sijui kama ni Mungu, wacha niseme ni Mungu tu. Lorina anasema aki ni text huja reply, nita reply. Jerry is from Manama, Bahrain Kingdom. Ulikuwa umeniambia kuna msichana kuna shida Lorin, na ulimpea namba huyo msichana tuliongea na yeye. Kama sio huyo, I think ni respond kwa huyo msichana. Aliniambia ulimdirect kwangu. Kama bado sio yeye basi utaconfirm tena. Sasa huyu msichana vile ako hivi kwa room, alikuwa ameweka video, yani alisema tulimwambia tu kama anaweza kushika hata kadogo tu. So liji mwanaume limeingia limetoa kanzu. Yeye si unajua yeye hii ni nini? Oh, sio huyo. Sawa basi tutaongea. Sasa yeye unajua huyu anajua mimi tulimwambia hata kama utashika seconds you just send. So akashika wacha ni huyu Abubakar, wacha ni mban because ako na ujinga. Hautaleta ujinga kwa live yangu. Na mimi sikuletea information, you are not a maid. So usianze kuniambia kitu nafaa kufanya kwa live yangu. Sasa akapiga tu picha akachukua video karibu ilikuwa karibu 40 seconds hivi, lakini sasa vile alichukua refu akamwambia Jibi Johari, Jibi Johari, akamgonganisha akamwambia leta, akadelete. Sasa ule si unajua alikuwa tu ka live, kale ka live kama umewahi kutaka kuchukua ka video ukiwa live WhatsApp ndio urushe. So akarusha ikatufikia. So kutumia madam pia mimi ikanifikia, tukatumia brother yake. So kuituma kwa ofisi hata hii kuchukua 1 hour kama hajachukuliwa. Unajua sasa wako na evidence. So walienda mpaka pale wakamchukua. Sasa ule mzee alikuwa anamwambia anytime, anytime nitasikia umejaribu kusema tu kitu chochote hapa nitakumaliza. So akasema haki mimi nitauawa. Huyu mzee ananiwekea threats. Wanashinda wakikutekea advantage, mtu anakumistreat njia nyingine mbaya mbaya, halafu unaogopa uwezi ambia. By the way, usiwahi ambia bibi yake ati bwana yake anakutaka because unaitisha kifo. Hao wanawake wanakuanga na wivu na hawawezi taka ukesi na bwana yake. So huyo msichana hivyo ndio hiyo ako ka video kalimuokolea, tukaambia wale watu wa Saudi Arabia, you can see now, here is the evidence. Iji mwanaume limeshatupa. Yani hata nilikuwa nasema tu sasa vile walimchukua kwa ofisi, alafu hicho kimwanaume kinaenda kwa polisi, ati sasa tena wanamkujia kwa ofisi, ati aende aseme amefika kwa ofisi bila shida. By the way, ile siku utajipata kwa ofisi, usiwahi kubali kufuata askari kutoka nyuma. So nafurahishwa sana na hiyo ofisi, walikataa huyo msichana hawezi kuenda kwa police station aende kurecord statement because wao walikuwa wanataka msichana wao akiwa mzima, of which amefika kwa ofisi. Unaona? So nataka kuambia ule mtu mwenye anaweza kuwa anapitia the same problem. Kijana wa boss anakutekea advantage. Na pia usipembelezane naye. By the way, usimzoeshe, umsimalia simalia, akikugonga matako unafurahia. Akikufanyia fanyia vitu zenye fani fani unafurahia. Anakuingiza mikono unafurahia. Halafu sasa kikiumana ukuje kusema wakati kishaumana. Kwa mkali, tolea mtu macho kwa sababu unajua hiyo ni life yako. That is your life. Ni wewe mwenyewe, alafu ujue ni wewe peke yako stranger kwa hiyo nyumba. Unaona? Ni wewe peke yako stranger kwa hiyo nyumba. So I'm just trying to share something yenye inaweza kukusaidia. Maybe wewe hujakubaliwa, maybe umekubaliwa kutembea na simu yako na unaona huyu mtu anakutekea advantage. Uweze kuwa na ka video, ako ka video usikatume kwa watu kenye ati kanawekwa kwa mtandao. Kwa sababu hiyo video ikienda viral na bado uko kwa hiyo nyumba, story yako inaweza ishia hapo. So kama unataka msaada tu, unahakikisha kama ni agent wako tu ndio utatumia hiyo video. Unajua kuna videos zingine mimi hupokea na siwezi kuziweka kwa mtandao because of the safety of somebody. So ukishachukua hiyo video, kama wewe ni ule wa kutembea na simu na unaona huyu mtu akinipatanga hapa jikoni ndiye anakujanga kunitekea advantage. Kuna mama mwingine mlionanga kiwaitutu chengine kilienda kumuingiza ingiza mikono akiosha vyombo, alimtandika. Unachukua mkono yako iko strong, unatandika huyo mtu proper because you have a reason why unafaa kumtandika.
Unajua kuna vitu zingine hufai kusema, oh, sifai kufanya hii. Alimpiga mpaka akaanza kumuomba msamaha tena. Juu unajua wanakuona umenyamaza, wanakutekea advantage. Ukigongwa kidogo una smile. Mtu hebu ifanye serious. Mtu amekuanga mara ya kwanza, hebu kuwa serious. Hebu fanya hiyo kitu ikuwe crime. Kwa sababu hao watu ile siku watakupata na makosa, my friend. Hakuna mtu atakuhurumia, utapigwa mawe kama Stefano ule wa Bible. Unapigwa mawe proper. So kama we ni wale wenye watoto wamekuzoea, mtoto ni kijana mkubwa amekuzoea, kazi yake ni kukushikashika. Wewe sio, you're not a toy. Wewe ni binadamu, uko na feelings. Sasa akianza kukuzoesha hivyo, utaanza kuzoeana na yeye. Na ndio unaambianga watu, hao watu wanakuanga vigeugeu, sio watu wa kuzoeana na wao. Unapata Waititu anataka mfanye na yeye video kwa kamera, aonye yeye, unajua yeye ndiye atapata views na atapata pesa yake. Lakini wakikuruka inakuwa mbaya. Na unajua hata hao wanawake pia wanasikianga wivu. Juu mtu akiona unachakachaka na bwana yake na bado umeanza kunona nona, umekula kobus, umekula uko sawa, umekunywa laban, anaanza kukua na wivu. So ile siku atakudoubt hata siku moja na apate unacheza cheza na bwana yake, wewe kuisha. So ni wewe utaamua. So kama uko na hiyo shida usinyamaze. Sio kitu ya kukanyagia. Alafu hao watu ile siku utawachosha. Kwa sababu najua kuna wenye wengine hata baba anamtumia, mtoto anamtumia na amenyamaza tu, ako sawa. Ile siku atakuamulia, watasema wewe ndio ulikuwa unawatongoza. Wataanza kusema huyu msichana Mkenya ananitongoza. Na unajua hakuna mtu atakuamini wewe. Unajua wewe kitu wanataka uwafanyie ni kazi, sio stories zingine. So huyu mama hakuna siku atawahi kuamini. Kitu yenye mtoto wake atamwambia ndio ataamini. Kitu yenye bwana yake atamwambia ndio ataamini. So wewe utakuwa na shida. Hivi na Kinanga anasema kazi poa dada, elimisha wasichana wetu, ukweli ndio huo, unawaambia mwenye ako na masikio asikie. Mwenye ako na masikio asikie, by the way. Because hao watu hakuna siku ile siku utaona kitu genuine. Na ndio naambianga sasa watu usiambie mwanamke ati hii inatendeka. Tafuta njia nyingine. Tafuta agent wako. Hata ukiona agent wako respond, you can reach me out. Mimi nitakusaidia kumtafuta. Juu kama wewe utakuwa busy na simu yako maybe unakutana nayo usiku wa manane. Mimi niko hapa. Hiyo ndio kazi yangu. Nafanyanga full time. Agent namtafuta mchana na usiku. Si niko penye niko naweza kumpigia direct na simu ingie. So wewe kama una hiyo time, huyu mtu amekumistreat wakati ulikuwa unaosha vyombo na simu yako inakuanga room, wewe ukikuja usiku kwa room nitafute uniambie like, mom, this is what is happening. At least unaweza kusaidika. Najua wale wasichana saizi wamefurahia na walisema aki like, mom, mimi sikuona kama nitawahi toka kwa hiyo nyumba. Mimi sikuona kama nitawahi toka kwa hiyo nyumba. Rose Ngumani anasema hey mom, being sincere, wewe ukiwa normal utatumiwa mara ya kwanza unanyamaza. Tena ya pili, ya tatu, ai hapo sasa ni wewe kujitakia. True. Ninataka kuambia yani hao watu wasikuzoea ati wanakufika karibu mtu anakugonga hata mapega hivi. Anakugonga ya nini? Simama pale umuulize kwa nini amekugonga. Unajua next time hatarudia. Hawezi, atasema huyu ni wazimu majinun. Kenya ni majinun. Atajua tu wewe ni wazimu, lakini wewe unajua wazimu wako inakusaidia wapi. Because hao watu wanaweza kuwa wako na watu maybe baba ndio wanalala kwa room ya watoto, mama analala kwa room nyingine ya watoto wengine. Sasa siku nyingine bibi akikuona ukismile anajua kama una smile kwa sababu bwana yake ni wewe anatumia. Claudia anasema ni ukweli kabisa man, ukimchekea anazoea vibaya kiasi ya kuwa anaweza kuja hata kwa room yako na aseme nino umemuita. Exactly. Unajua wale mabibi watawaamini. Na unajua hao ni watu wanaoana na makazi. So wanashangaa hiki stranger kimekuja kuita bwana yangu kwa nini? Ni nini sina? Amemuita kwenda kwa room yake. Rosie anasema my dear, ni ukweli, hata mimi niliona hii tabia inataka kunifanyikia. Niliangalia huyo mbaba macho kali hadi akaniheshimu. Good luck my dear. Hiyo ndio hivyo ndio tunataka. Catherine Bunyasa anasema wangu hakuna mwenye anaelewa English, so hakuna kuongeleshana, hata wakiniona wanatoroka.
Vizuri watoroke, lakini wafanyie kazi na wakulipe pesa yako. Hata George unajaribu kuambia ati Abubakar ati nilikuwa nafanya kazi huyo. Abubakar akona nini? Aidha ni agent mwenye atakangi kuona sura yangu, lakini anajisukuma kwa jaka live yangu. So ananiuliza maswali, mbona nisiongee kwa wazungu? Mimi nimewahi enda kwa wazungu, si mimi nilikuwa Saudi Arabia. Mimi naongea vitu zenye nilikuwa naona, vitu zenye marafiki zangu wananielezea, vitu zenye nimehandle. So watu wana yani hakuna soka ikosangi kawazimu hata moja. So huyo I think ni huyo wa kurusha mawe huyo Abubakar. Nimemwona tu sana ndio maana nimembana hata inaje umjibu George. I'm handling cases like every day. Ile time hamnioni kwa kamera, unajua kuna watu walikuwa wamezoea kuniona kila saa, kila saa niko online. Every time wenyewe niko online, but na solve cases za watu wenye wameni request. Mtu anani request like, mama nipigie simu. So unapata niko na watu karibu 4, 5, 10 napigia simu kwa ma agents. So hamwezi niona nikiwa live. Lakini nikiona kuna kesi nimefanya mingi kama hizi zenye tulifanya hii wiki zilikuwa 3 za kurepiwa na mtu anakuingiza tu mkono, anakuja tu umevaa tu dera anakuinua manguo anaanza kukutapatapa. Unaona? So ndio nikasema let me try at least ni share na watu, maybe hii imekuwa ni outbreak ya kuinuliwa manguo. So maybe ukijipata kwa hiyo situation, don't keep quiet. Unaona? Nyaboke, Gracious Nyaboke anasema watching live my dear. Aki Mungu akubariki sana. You have a good advice to us. Thank you. Evelyn Mochoma anasema may God meet you in all. Wonderful, straightforward life happening. The only relationship is stick to do your God, your work and end this your salary. These people are big pretenders. Never lie. Never get tired. Yeah. Oh, anajaribu kusema tu wewe fanya kazi yako, upate salary yako. Hao watu nyinyi relationship yenu ikuwe ni nini? Ni kazi. Zingine baadaye. Bifu Gloria anasema mimi nakusalimia tu nimeenda. Asante sana nimesalimika. Emily Mlonja anasema ni ukweli dada, kutuambia maneno mazuri. Mimi nilikuwa na wakati ingine mimi bosi wangu alibadilika tu akaanza kunifungia kwa room, kisha akaanza kuniambia nihame room niende ingine. Nikasema he, ndio hiyo naonanga online. Nikikaambia mimi siwezi lala, heri nilale nje, lakini hapa siwezi, ni vile wanakuona kabisa. Susan anasema you have a good advice my dear sister, keep it up. Thank you. Unajua saa zingine, unajua most of the maids, nataka kuambia watu 90% wengi hawaloki milango yao haifungwi. Au wamama wakubalingi. Unajua nyinyi mmejiuliza kwa nini wanachukuanga key? Wao wanachukuanga key, unapata mlango iko na lock lakini amechukua key, huwezi funga. Yaani ana imagining tu mambo mabaya peke yake. Au wamama by the way wanakuanga jealousy, wanakuanga na wivu. Doreen anasema ukoje like mom? Niko poa nashukuru. Joyce Faiza anasema hello mom, glad to hear that from mwenye ako na masikio na asikie, love you. Thank you. So guys, by the way, tena mimi ndio nimetoka sokoni saa hii. Nimetoka kutumana mchele. Inauzanga mchele by the way. Huwa ninawapea advice na nasahau ku advertise biashara yangu. Huwa nauzanga mchele by the way, na kuna watu wamenipromote hapa sana. I want to appreciate. So nimetumana mchele leo, imeenda Mombasa, ingine imeenda Voi. By the way, muwe mnanipromote, nauzanga 5 kg, 10 kg, 25 kg, 50 kg, 100 kg. So ukimake order na haichukui siku moja. Ikienda sana ni inaweza travel overnight uipate kesho. So at least pia mnanipromote kwa biz yangu, nauzanga mchele inaitwa Super, ile ya TZ, watu wengine wanaitanga Pishori Moshi grade 1. Na deal tu na grade 1 peke yake. So kama unataka you can reach me out, unaweza kuja inbox ama you make order. Kwa hizo posts nimeweka namba ya ku make order. Okay. So guys, nataka kuendelea na ile show yenye tumekuwa nayo. Kama uko na shida, umepitia shida kama hiyo, usinyamaze because hutamaliza vizuri. Unajua saa zingine unaweza sema, oh, mtu atabadilika. Kuna vitu zenye mtu hawezi kubadilika. Kuna vitu zenye mtu hawezi kubadilika, anasema ah, kumbe huyu msichana ni mrahisi hivi, anaanza kukuzoea. Hata ile siku yenye utaumia, utaumia ukiwa peke yako, alafu watu wenye watapata na shida ni familia yako, because hakuna mtu atakushughulikia. So ni wewe mwenyewe ukuwe mjanja ujiokoe. Unaona? Ni wewe ukuwe mjanja ujiokoe.
Elizabeth Ojanja anasema good advice mom, luck I watch from Jeddah. Thank you. East Africa Safari anasema how much per kg? Tuna nauzanga kutoka 5 kg kwenda juu. Huwa sipimangi kilo na nauzanga packed. Rose Kezia anasema sasa mimi nikioda itafika aje kwetu? Kwenyu ni wapi? Major towns kama Mombasa, Nairobi, Nyamira, Bungoma, Kitale, Eldoret, hizo ni free delivery. Hizo ni free delivery, wewe unalipa tu. Unaweza deliver Western hiyo mchele. Western wapi? Ita depend ni Western wapi. Bungoma inafika. So sijui ni Western gani, utaniambia. Emily, utaniambia. Najua kuna watu wako Gulf na wanataka kununulia familia yao mchele. Maybe unatumanga pesa mamako hajainunua. Anaenda ananunua glass moja na hiyo pesa inapotea hivyo. Sometimes pia fanya budget kubwa. Kakamega itafika. Fanya budget kubwa, unafanya kitu ya mwezi. Nunua mchele hata 50 kg. At least wa surprise na wasikie hiyo aroma. Iko na aroma poa sana by the way. So at least ndio hata wewe useme tu niliwanunulia kitu yenye inaonekana sio yenye uliambiwa. Unajua unatuma pesa na wanakosa kununua. Busia hiyo mchele inafika, inafika. Itafika Eliza. Itafika Busia. Kisumu inafika. So tutaongea tu vile itafika, lakini kama watu wa Busia ninawadelivia for free mpaka Busia. Yaani mpaka Kisumu wa Busia because inaenda nyuma. Rosie anasema 5 kg ni how much? Ni 1200 by the way. Imeongeza lakini sijaongeza mimi. Ni 1200. Yeah. Nita make order nikimaliza show, but at least nataka kuambia watu usiogope. Nakuru itafika vizuri sana. Vizuri sana inafika Nakuru. Mi niko Gulf lakini ni Luanda Lugari. Emily unasema hii Luanda ya hapa hivi ukienda Maseno. Hiyo Luanda moja ukitoka Maseno unaenda Luanda. Inafika. Kitale inafika. Catherine nimeona unasema okay, tutaongea WhatsApp is okay. You can also promote my business. Naweza pata kazi. Kipkorir anasema, Kipkorir anauliza kazi. Unajua ukiuliza kazi utasema ni kazi gani? Hi mom, watching you live from Dammam. Hiyo ni mchele kilo 25 ni how much? 4800. Ni 4800. So ukitaka tu una nini na Keroka vizuri sana Karo. Inafika tena vizuri Keroka. Nimepeana mchele leo ya kwenda Keroka, Voi na Mombasa. Ingine ilikuwa inaenda Kisumu. Inafika Keroka tena vizuri sana. So long as wewe unipee namba ya ule mtu mwenye anachukua na unipee ID, ile majina ya ID na namba yake hivyo tu. So inamfikia. So guys, nawapenda sana. Luanda sio Luanda, Luandet. Luandet hiyo iko wapi? Utaniambia kwa WhatsApp. Nimepeleka Luanda. Hiyo Luanda moja ukienda Yala. Hauna? Hapana, siuzi sukari, nauza tu mchele peke yake. Hiyo ya grade 1 niko tu na biashara tu hiyo moja. Unaweza fika Ugunja, Siaya. Tutaongea, itafika tu lakini nitawadelivia for free mpaka Kisumu. Bishop anasema, Bishop Mark anasema hongera sana, ubarikiwe, kazi njema. Asante. Ni mchele aina gani ma'am? Mchele inaitwa Bishori Moshi, ni ile ya Tanzania inaitwa Super. Ni ya grade 1. Na deal tu na grade 1 peke yake. Hiyo yenye inakuanga na aroma. So kama wewe unapenda hiyo unanunua. Nancy anasema hey, like mom watching you from the mom, love your work and keep it up. Na 10 kg ni pesa ngapi? Home Tabaka Junction unaelekea Rongo. Ah, hiyo inafika haraka sana. 10 kg ni 2500. Wenye wamenunua watawaambia by the way. Watching from Doni, hongera kwa kazi unafanya. Asante Nora. So guys, mi nawapenda sana na what you have been doing, ile kitu yenye tunafanya, Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. What you have been doing, God has been there for us. Tujaribu tu kuelimishana. Ukiona kama there's something inaweza saidia mwenzako, don't keep quiet. Ukiona mwenzako ako na shida, jaribu umsaidie, because ukimsaidia wewe baraka zako ziko mbele. Unauza aje Karo, unataka gani? Ndio maana unaona watu wanauliza Yenye wanataka, unataka gani? 5 kg ni 1200, 10 kg 2500, 25 kg 4800, 50 kg 9200. So unataka gani? Oh, Catherine anasema hujai tuambia, tungekuwa tumechangia sana. Ah, nina nini? Huwa ninasema by the way wana post. Maybe saa zingine vile naingianga live na naingianga tu na aim ya kutaka kusema what I want to share. Huwa nasahau hiyo biashara, lakini iko inaendelea, inakuanga kila siku. So nimeona yani vile nilikuwa nimepost nikadhani tu ni kila mtu anasomanga post, kumbe nimegundua kuna wenye wanakujanga tu nikiwa live. Unaona? But at least tutaongea biashara, but nitakuwa na at least ni mkinikumbusha, mkiona niko live na unaona naenda kusahau, niambie like mama hujaongelelea biashara. Oh, nitakuwa naongelelea basi. Unajua watu wana make orders ni online, watu wanasema oh, ni uko wapi tukuje, hauwezi kunipata kwa sababu mimi nauzia Tanzania. So lakini nina deliver. Yeah. So guys, mimi nawapenda sana, tushirikiane. Na kama unasikianga saa zingine unatamaningi kufanya maombi, you can join us in the morning hours. Tunafanyanga morning devotion between 5 to 6 every weekday. Tunafanya tu stories za Bible ku encourage one another, at least you feel tu, at least pia na wewe umefikia mambo na nini. Sasa uko Tanzania? Nilikuwa kwa soko, si nimewaambia ndio nimetoka soko sasa. So mimi ni mama wa soko. Nimeshatoa apron. Sasa nimekuja kuangalia The Lucky Mum Family bila kunaenda. Hiyo namba ya WhatsApp. Okay, namba ya WhatsApp ni 0727. Unaweza order aje? Okay. Una order na hii namba. Let me write it down. Ukitaka ku order, wewe weka +254. Juu saa zingine unaweza tafuta WhatsApp usinipate kama huja save na 254. So ni 0727 846 930. Hiyo ni namba yangu. Ukitaka, let me pin it here. Ukitaka ku order, you just let me know. Unaniambia like mom, nataka mchele inaenda mahali fulani. Tunaongea, unaniambia mpaka hiyo stage penye itaenda, alafu tuna organize, unapata mchele. Yeah. So hiyo ndio namba. Najua kuna mwenye maybe alikuwa anataka hiyo namba, ndio tayari nimepeana hapo. Tuzidi kushirikiana na tutende mema. Just wewe tenda mema, nenda zako. Baraka zinakuja baadaye. So guys, I love you. Thank you for watching. See you in the next show.